Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Mama. Mama. Hata kama ndo nipendi, ndo nichafue na unga.
Allah.
Pole baby.
We vipi jamani, mbona sikuelewi?
Nini? Unasemaje?
Sijafanya chochote.
Unasema hujafanya chochote na nini?
Kajimwagia mwenyewe.
Sweetie, nakuuliza, unasema hujamfanya chochote na hiki ni nini? Wewe, mpumbavu kabisa wewe. Baby. Pole mke wangu. Pole kipenzi. Nakupenda sana jamani.
Nilikwambia chagua moja kati ya mawili, ukatoe hiyo mimba ili tuendelee kuishi hapa. Sijui kama unanielewa. Ili tuanze bila bila, au hiyo mimba ukampelekee Lasi. Maana yake ndo muhusika wa mimba hiyo na sio mimi. Nataka kujua umefikia wapi. Najua una majibu kwa hili. Acha tamaa. Huu ni muda wa kufanya maamuzi sasa. Uende kwa Lasi ama ubaki kwa Pochiwazi.
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Sikiliza. Utajua mwenyewe kusuka au kunyoa.
Nyota.
Pole.
Usijali kabisa kuhusu mguu. Haya ni mambo ya kupita tu. Sawa, yameshapita hayo mambo na yameisha, na uzuri ni kwamba naendelea vizuri. Naendelea vizuri kabisa, si jambo. Ila jambo kubwa ni kuonana na wewe. Maana nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana. Isitoshe najua kwa pale umehama. Umehama pale, dhumuni ni kunikimbia mimi. Nimeshaambiwa kila kitu kwamba wewe una mimba yangu Nyota. Kwa hiyo mimba yangu muona unikimbie mimi ukampe tajiri. Najua kila kitu kwa umeenda kumpa tajiri. Ila sasa mimi ninakutafuta ili unipe mimi damu yangu. Yule ni mwanangu. Huwezi kwenda kumpa mwingine. Mimba ni ya kwangu mimi, uende ukampe mtu mwingine kweli? Kisa mimi sina uwezo wa kulea. Alafu isitoshe mimi ninachokishangaa, ujue yani wanawake. Nyinyi hivi we umekulia maisha haya haya ya unga unga mwana, umelelewa mpaka umekuwa. Leo hii unaona mimi tena sina uwezo wa kuhudumia hiyo mimba. Mpaka umeona sasa uende ukampe tajiri kwamba yeye ndo ana uwezo wa kulea. Unajua kuwa tamaa zinaponza wewe. Tamaa zinaua. Tamaa zinapoteza watu hapa duniani.
Naomba unisikilize. Tatizo kwa makini. Sawa, aliyokuambia hajakosea. Nilibeba mimba yako. Nilivyojua tu mimi na mimba yako, nilienda kuitoa. Kwa sababu wewe ndio hivyo ulivyo, huwezi kumhudumia mwanangu. Mimi mwenyewe tu kunihudumia ilikuwa ni kuungaunga. Tukiwa wawili je? Wewe mwenyewe umejishindwa kujihudumia mwenyewe. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi, nikaenda nikaitoa mimba yako. Ila kwa sasa hivi nina ratiba ya kumbebea mimba mwanaume ninayempenda mimi. Kwa Sababu ana pesa, anajiweza. Hata bahati mbaya nimebeba mimba, ikitokea mtoto amezaliwa atasema mama ndio huyu ni baba. Wewe una nini hapo? Upo ovyo, umechoka, umechoka ukachoka tena.
Mume wangu, kwa unanipeleka wapi?
Wewe una wasiwasi gani? Wewe hapa uko sehemu salama. Sawa bwana. Nakupeleka sehemu nzuri tu. Kati yako na kati yangu. Haya maugomvi yanayotokea haya yote yatakuisha. Wewe niamini mimi. Sawa mke wangu? Twende. Sasa hivi tunafika tu. Ni sehemu salama mke wangu, una wasiwasi gani? Au unaenda kukuchinja?
Naona mimea yangu mnanenepa. Mnanenepa mahindi, naona mnanenepa mboga za maboga mnanenepa wenyewe, bamia mnanenepa, migomba mnanenepa. Lakini mwenzenu nakonda. Nakonda na nyinyi mnaniona. Nimekuja leo mnione nateseka. Mbona mimi nawasaidia, namenyosha maji, na ng'oa vimajani, mnastawi wenyewe. Nisaidieni basi na nyinyi. Mnisaidie jamani, bamia nani mboga mboga hapa jamani. Mnisaidie, mimi nateseka jamani, mapenzi yananitesa mimi. Mnamkumbuka yule shemeji yenu alikuwa anakuja hapa anachukua mboga mboga, sometimes anakuja anachukua buku buku mbili nampa, na nyinyi wenyewe mnashuhudia hapa. Lakini ndo kaniacha huyo leo na mimba kaenda kampa mtu mwingine kwa sababu mimi sina kitu. Nyinyi mnanenepea nini sasa? Mnafurahia kitu gani hapa? Nisaidieni basi na mimi ninenepe kama nyinyi. Nateseka mimi bwana. Muone. Au ni wangoe? Au ni wangoe? Nisaidieni basi, mimi nateseka bwana jamani.
Kila binadamu kwenye hii dunia ana thamani yake. Nataka nikufanye fimbo ili nimchape yule aliyonikosea, na wewe unifanye mimi kuwa daraja ili uvuke upate kile unachokitaka.
Mama mchungaji, una maana gani?
Yule binti uliokuwa unaongea naye ni kweli ana mimba yako. Na pale ulipokuwa unaongea naye ana mimba, hajatoa wala nini. Mimba ipo na ni kweli kampa mwanaume mwingine. Na kubwa zaidi, huyo mwanaume ndo anayeishi naye kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nataka mimi na wewe tuwe marafiki. Yaani tuwe kitu hiki kimoja. Je, upo tayari?
Ndio mama mchungaji. Ndio nipo tayari hata sasa hivi. Nisaidie mama mchungaji. Nisaidie sana. Nitashukuru. Halafu niseme hivi, nitoe tu sifa zangu kwenu nyinyi. Mmekuwa wema sana, wema sana. Nikizungumzia watumishi wa Mungu wema hapa duniani, nyinyi ni namba moja. Hususan baba mchungaji ananisaidia kwenye mambo mengi sana. Sasa na wewe umekuwa umeunganika na baba mchungaji, sasa upo tayari kunisaidia na mimi ili nipate haki yangu. Nyinyi ni wema sana. Yaani ikiwezekana ninamuomba hata Mungu apunguze kwenye ile miaka yangu pale. Kama ni 80 basi achukue ile 30 aniachie 50, 30 agawe nusu. 15 wewe, 15 baba mchungaji pale. Mmekuwa wema sana, mnanisaidia.
Anyway, tufanye kitu kimoja. Nipe namba yako ya simu.
Sawa. Hiyo ndo namba yangu. Inapatikana muda wote ule.
Basi nitakupigia afu tutajua cha kufanya.
Sawa mama mchungaji. Hamna shida.
Sawa, uwe na siku njema.
Asante sana.
Haya.
Mwambie baba mchungaji bwana msalimia.
Namsalimia sana, mpe salamu zangu.
Karibuni sana.
Asante bwana dokta. Za miezi miwili mitatu.
Nashukuru Mungu kweli.
Asante. Bwana dokta, kubwa lililoleta hapa kwako hospitali, nimekuja kumtoa mimba mke wangu.
Sasa ni kitu gani kinakupelekea wewe utoe ujauzito wakati ndio tatizo lako kubwa?
Nisikilize dokta, mimba mimi sio ya kwangu. Mke wangu kachepuka. Kwa hiyo nataka utoe mimba ili ligi ianze mwanzo, ili tuanze bila bila. Sijui kama umenielewa kwa hilo.
Sikiza nikwambie kitu daktari. Mimi nilipotoka huko na mume wangu kanivutavuta tu mpaka hapa. Wala sijakuwa na ratiba kabisa na wala sijajua kama anakuja kutoa mimba hapa. Wewe, tulivyotoka nyumbani uliniambia kama tunakuja kutoa mimba huko?
Dokta, huyu anaenda kuishi kwa Rasi.
Rasi ni nani sasa?
Huyu anakwambia anaenda kuishi kwa Rasi.
Kumbe mimba hiyo ni ya Rasi mdogo wangu na hata usemi. Umekaa tu kimya.
Unasemaje?
Mbona unashtuka? Unashtuka shtuka nini? Kwa taarifa yako mimi najua kila kitu kinachoendelea wewe na Rasi. Sasa usitake mdomo wangu utumike kwa umbea umbea. Mdomo wangu ni wa kula vitu vitamu tu na kupaka zi. Mfuate huyo mume wako, sijui mpenzi wako, sijui nani wako, mwambie kila kitu. Sawa eh? Mwelezee, yeye mwenyewe atajua anafanya nini. Sawa mrembo? Mbona umebadilika ghafla? Ukisikia kutesa kwa zamu, ndio hii hapa. Inauma eh? Inachoma, inachoma choma.
Mke wangu, hakuna siku ambayo umenitia aibu kama siku ya leo. Yaani umenivua nguo kabisa. Mimi na yule daktari tunaheshimiana. Mambo mangapi anatusaidia yule. Leo nakwambia fanya kitu fulani, toa hiyo mimba. Tunakubaliana. Wewe hujui? Wewe hujui ugomvi wetu mimi na wewe kuhusu hiyo mimba? Sasa naomba unisikilize. Kusanya mizigo yako iliyokuwa hapa ndani. Nenda kwa yule Rasi. Niache pochi wazi na maisha yangu ulionikuta nayo tangu zamani. Na nikirudi nisikukute hapa kwangu. No discussion, no answer.
Shoga yangu, ushamwambia mumeo? Sasa sikia. Leo kabla siku haijaisha, hakikisha umemwambia kila kitu.
Yaani mchezo huu unapoanza, mi naomba nipumzike kidogo, usiniingize. Kwa sababu kuna mambo yalikuwa yananichanganya sana hapa nyuma. Ila kwa sasa hivi yanaelekea kuisha. Hey, ila ukiisha sasa huu mchezo, ukianza, mi nataka majina matatu kama kawaida yangu. Mawili yafuatane, afu limoja utaniweka yani mwishoni kama mtu wa tano kutoka mwisho.
Maisha ni kama inzi. Wewe ukijua mbele, sisi tunajua nyuma. Twende tu, tutaelewana.
Hamna shida shoga yangu. Sasa hivi mbona furaha inarudi tu muda sio mrefu. Haya poa, baadaye. Haya, hamna shida. Tumbo. Tumbo.
Alafu najua sweet una mambo ya kijinga sana ujue. Yaani una mambo ya kipumbavu hakuna tena. Wewe si upumbavu unaoletea huo. Yaani mwenzio jana amelalamika tumbo linamuuma, eti na wewe unajifanya tumbo linaniuma, tumbo linaniuma. Wewe acha upumbavu wewe, acha upumbavu nakwambia. Sawa eh?
Baby, labda atakuwa yeye ana mimba.
Wewe vipi ufi mimba mchezo? Mimba apata wapi wewe? Wewe mimba ni kipaji. Si wewe nakwambia mke wangu. Yaani wewe kuwa na mimba, wewe una kipaji ambacho Mungu pekee ndo kakuchagua wewe. Ujaze hii dunia. Sio wao, hawa washapangusa muda mrefu hawa. Hawa wenza ujana wao walikuwa ukiweka unatoa, ukiweka madhara yake ndo hayo sasa hamna kitu. Sweetheart. Baadaye sawa? Nakupenda eh?
Haya, nakupenda pia.
Nilindie mwanangu. Eh? Endelea na maigizo hayo, endelea.